Dozen Selection.
Ray, my brother, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu kidogo. Hebu tuambie unaionaje sanaa kwa kifupi sana, yani tumebaki pale pale ama tuna move, kuna sehemu tunaelekea, unaona yes, iko siku Bongo Movie wanafanikiwa.
Mimi kwa upande wangu naviona tunaenda vizuri tu. Unajua sasa hivi hatuna tatizo katika production, hatuna tatizo katika sound, hatuna tatizo katika quality, katika waigizaji. Tuna lack kidogo katika story. Unajua story ndio inaweza kumfundia, story ndio foundation ya chochote ambacho unakifanya. Ukiwa na story nzuri tu watu watafuatilia. Kama sasa hivi unavyoona kuna Kufi, kuna The City. Unaona inavyopendwa na watu. Kwa hiyo tuna lack katika waandishi, waandishi tuna wachache sana. Kwa mwandishi mmoja anaandika story zote tano au sita. Unanipata? Kwa hiyo mwandishi mmoja akiandika story moja au sita, unakuta kuna matukio yanafanana kutokana na kichwa ni cha mtu mmoja. Kwa hiyo tuna lack katika waandishi. Na ndio maana kuna sometimes watu wengine wanaenda Kenya kuchukua waandishi waandikie story. Lakini kwa ujumla wake industry inakuja vizuri sana na naamini mwaka unaokuja au mwaka huu mwishoni mambo yatakuwa makubwa sana. Taratibu, jue kilichofanya tuanguke, platform zilikuwa hamna. Tulikuwa kuna mtu ambaye anaitwa Village Solanki ambaye alikuwa na kampuni ya Steps. Kipindi kile masuala ya kodi wakamfungia makampuni yake, wakafunga benki yake, it means kwamba hatuna sehemu ya kuzipeleka sinema. Huwezi kutengeneza sinema ukapeleka ukapata milioni 3 milioni 4, hapana, unapata milioni 50 milioni 100. Ndio ilikuwa kazi yetu tunafanya kipindi kile. This time ukipeleka katika wasambazaji wadogo utapata milioni 3 milioni 4. Sasa hiyo sinema ni aina gani? Sasa bora ufanye kazi nyingine. Lakini ndio maisha kama spring tu, unajua gani unapakia mzigo linabonyea, ukitoa mzigo linakuja juu. Kwa sasa hivi upepo wa series ndio umeamka kwa kiasi kikubwa. Ndio maana unaona sasa hivi kila producer anapeleka series katika TV station kwa sababu ni kitu ambacho hakina pressure, hakina mambo sijui ya uharamia wala nini, wewe nimeibiwa, hakuna. Unapeleka kwa sababu TV inahitaji content, basi tu unatengeneza series unapeleka, maisha yanakwenda.
Ray bana, kiukweli kabisa kwenye Bongo Movie majina ni yale yale, yani hawatokei mastaa wapya. Hivi ni kwamba nyie ndo hamtaki? Maana of course wale ambao wanakuwaga wametangulia ndio huwa wanatoa nafasi kwa watu wengine waweze kwenda mbali zaidi.
Hapana, mimi na system ipo, sema system ipo. Unajua shida ya tasnia yetu ni kwamba unajua tulikuwepo kwa mfano kipindi kile lilikuwepo mimi na marehemu Kanumba.
Ndio. Ndio.
Ndio kilikuwa kile kizazi kama cha Ronaldo na Messi.
Ndio.
Kulikuwa kuna competition. Kwa hicho kizazi kimeendelea kustick mpaka sasa hivi ninapozungumza. Hujaona amekuja mtu labda anakuja mtu kidogo tu anakuwa na jina kubwa alafu anapotea. Anakuja mtu anakuwa na jina kubwa alafu anapotea. Inakosekana ile consistency. Umeelewa? Lakini ni muumini sana wa kuwaproduce hawa wasanii wadogo. Kwa mfano hata katika series ya Tande kuna wasanii watatu wanne wametoka wamekuwa wakubwa. Kuna Ringa ambaye alicheza katika series yangu ambaye sasa hivi anacheza series mengi tu ameajiriwa kwa sababu ya kuonekana ameperform vizuri katika series ya Tande. Mimi ni muumini wa kuintroduce watu wengi. Yaani katika watu wasanii wote unaoona ni katika 80% mkono wangu wapo, mimi ndo nimeintroduce. Lakini this time yani tunajua tunakosa vile vipaji vingine. Yaani unamkuta mtu unamchukua, unamchezesha, anakuwa na jina kubwa, lakini akitoka kwa ukienda sehemu nyingine anaenda kuwa flop. Kwa hiyo sijajua ni tatizo ni nini, mimi lakini nachoweza kukihisi tu kwamba wanalizika mapema au labda hawajui kitu gani wanachokifanya. Kwa hiyo itakuta kwamba anasema tu Ray, JD, utawataja wasanii hao kila siku tu. Kama ukiwataja wa kike au unataja wakina Uwoya, ni wale wale tu ambao kila siku wana perform katika hii tasnia.